Welcome Chief Justice Roberts to administer the presidential oath of office.
Hujambo na karibu kwenye habari zetu. Donald Trump ameapishwa rasmi kuwa rais wa 47 wa Marekani katika sherehe iliyofanyika hapo jana Januari 20 ndani ya rotunda ya Capitol.
Please raise your right hand and repeat after me. I, Donald John Trump, do solemnly swear
I, Donald John Trump, do solemnly swear
that I will faithfully execute
that I will faithfully execute
the office of President of the United States
the office of President of the United States
and will, to the best of my ability,
and will, to the best of my ability,
preserve, protect, and defend
preserve, protect, and defend
the Constitution of the United States.
the Constitution of the United States.
So help me God.
So help me God.
Hafla hiyo iliongozwa na Jaji Mkuu John Roberts, huku mkewe Melania Trump akiwa ameshikilia Biblia mbili, Biblia ya familia ya Trump na ya Abraham Lincoln. Katika hatua isiyo ya kawaida, Trump hakuwekelea mkono juu ya Biblia hizo wakati wa kula kiapo, jambo lililozua mijadala miongoni mwa watazamaji. Katika hotuba yake ya uzinduzi, Trump aliahidi kuanzisha enzi mpya ya dhahabu kwa Marekani, akisisitiza umuhimu wa kurejea kwa maadili ya jadi na busara ya kawaida. Alikosoa kile alichokiita mateso ya kisiasa kwa wapinzani wake na akiahidi msamaha kwa wale waliohusika na ghasia za Januari 6 mwaka 2021. Ahadi hiyo ilitekelezwa muda mfupi baada ya kuingia madarakani, hatua ambayo imepokelewa kwa hisia tofauti nchini. Vilevile, Rais Donald Trump alisaini amri ya kiutendaji kusitisha kwa muda wa siku 90 msaada wote wa maendeleo ya kigeni. Katika amri hiyo, Trump alieleza mashirika yote ya serikali yanayosimamia misaada hiyo kusimamisha mara moja utoaji wa kifedha mpya na usambazaji wa fedha zilizotengwa awali. Amri hiyo inalenga kufanya tathmini ya kina kuhusu ufanisi wa programu za msaada na kuhakikisha zinaendana na masilahi na sera za kigeni za Marekani. Ofisa wa usimamizi wa bajeti kwa kushirikiana na waziri wa mambo ya nje wataongoza zoezi hili, wakichunguza jinsi fedha za awali na kodi za Wamarekani zinavyotumika. Kenya, ambayo ni moja wa wapokeaji wakubwa wa msaada wa maendeleo kutoka Marekani, huenda ikaathirika pakubwa. Misaada ya Marekani inasaidia miradi mbalimbali nchini, ikiwa ni pamoja na sekta ya afya, hususan mpango wa kupambana na VVU na ukimwi kupitia PEPFAR, kilimo na usalama wa chakula kupitia mpango wa Feed the Future, programu za elimu na uwezeshaji wa vijana. Kusimamishwa kwa msaada huu kwa muda kunaweza kuathiri huduma za afya, kuongeza changamoto katika kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi na kusimamisha miradi ya maendeleo vijijini. Serikali ya Kenya na washirika wake wanatarajiwa kuwasiliana na mamlaka za Marekani kutafuta ufafanuzi zaidi au suluhu za muda mfupi. Wakati wafuasi wa Trump wanaona hatua hii kama muhimu kwa uwajibikaji wa kifedha, wakosoaji wanahofia kuwa huenda ikavuruga maendeleo katika nchi zinazoendelea kama Kenya. Nikiripotia Kifagio Media Team, ni mie wako Daniel Jonathan almaarufu Je, JB.
Je, taka zimekuwa changamoto katika eneo lako? Kifagio Garbage Collectors ndio suluhisho unalohitaji. Tumejitolea kuhakikisha mazingira yako yanabaki safi na salama. Kwa nini utuchague? Timu yetu imebobea kwa ukusanyaji na utunzaji wa taka kwa njia rafiki kwa mazingira. Tunatoa suluhisho linalolingana na mahitaji yako, iwe ni nyumbani, kazini au kwenye taasisi. Tunatoa huduma zifuatazo: usafi wa kila wiki na mara moja kwa mwezi, usafirishaji wa taka kubwa bulk waste, taka zinazoweza kurejelewa, ulinzi wa mazingira kwa kila hatua tunayochukua.
Tupigie leo na ujiunge na familia ya mazingira safi. Nambari yetu ya simu ni 0798 558 240, 0721 708 850. Kifagio Garbage Collectors. Tukusafishie taka, tukuwekee tabasamu. Usisahau kupiga like, kusubscribe na kufinya kengele ili kupata habari zetu pindi zinapochipuka.